Saizi naitwa Fides kutoka Tumaini Counseling and Psychotherapy. Mimi ni mwanasaikolojia tiba. Leo ningependa kuongelea kuhusu afya ya akili. Tunapoongelea afya ya akili ni namna ambayo wewe hapo au mimi ninavyoweza kufikiri kwa usahihi, kufanya maamuzi kwa usahihi, lakini na kufanya majukumu yangu ya kila siku yanayonihusu mimi na jamii inayonizunguka. Sasa tunapoongelea changamoto ya afya ya akili, maana yake hivyo vyote haviwezi kwenda sawasawa vile ambavyo nimesema. Na kwa nini basi watu wengi tunapitia changamoto ya afya ya akili? Changamoto ya afya ya akili tunaipitia kulingana na mazingira mbalimbali ambayo tunayaishi. Inaweza ikawa na kazini, kazi ni nyingi sana, unakosa muda wa kupumzika, likizo hauna. Inaweza ikawa ni kwenye familia, familia ina changamoto, watoto au mke, mume ana changamoto. Kwa hiyo tuna namna nyingi mbalimbali zinazochangia changamoto ya afya ya akili, ikiwemo na kurithi. Tunarithi magonjwa ana changamoto za afya ya akili. Sasa hii changamoto ya afya ya akili inaenda kuathiri majukumu yetu mbalimbali. Kazini hutakuwa unafanya kazi vizuri, hutakuwa productive vile ambavyo inatakiwa. Kwenye familia pia tunaona kuna familia mbalimbali zinapata watu ambao wana changamoto ya afya ya akili. Huwezi kutulia, ni gharama. Watu hao wanakuwa tena hawezi kufanya majukumu yao ya kila siku. Lakini tunaona kwenye mahusiano pia, mahusiano hayawezi kuwa imara kama utakuwa na changamoto ya afya ya akili, hasa msongo wa mawazo, hasa sonona, ndio vitu ambavyo sasa hivi vinasumbua sana. Sasa sisi Tumaini Counseling tumekuja na mpango mkakati wa kupunguza haya au kuyamaliza kabisa kwa kufanya retreat mbalimbali. Na kwa kuanza tumekuja na retreat dinner ambayo itahusisha wanasaikolojia. Itakuwa ni dina nzuri ya kupumzisha akili, kupata chakula, lakini kupata mafunzo mbalimbali ya kisaikolojia. Wewe utakayefika pale utakuwa na nafasi ya kuuliza maswali yako, lakini kusikiliza zile mada nzuri ambazo zimeandaliwa pale. Na moja ya mada ambayo itatolewa pale ni jinsi ya kubalance stress, mahusiano na kazi. Hivi vitu vyote utaweza kuvibalance vipi? Na naamini wewe ambaye unanitazama vyote hivyo vinakuhusu. Karibu sana Jinke Hotel tarehe 6 mwezi wa 6 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 3 usiku. Hii ni kwa jinsia zote. Kiingilio ni 100,000 kwa mtu mmoja na 150,000 kwa pea, na malipo itakuwa ni kwa M-Pesa. Jina ni Tumaini Counseling, utaangalia hapo kwenye skrini. Kwa mawasiliano naomba nipigie 0752 27 67 83. Karibu sana na usikose, ni siku muhimu kwako.